Habari, habari, habari ndugu wadau wote. Leo ninakuja hapa nikiwa na furaha kubwa kwa sababu nimeanza kufanya utaratibu wa kuwa na post specific opportunity inayopatikana ughaibuni ambayo naamini wewe unaweza kuwa na sifa ya kuweza kupata. Leo hii ninazungumzia kazi. Huwa nimeshaambia watu kwamba kutafuta kazi ughaibuni na hasa nchi kama vile Marekani, Canada na nchi za Ulaya kuna ugumu fulani ambao unapatikanika, au Australia au New Zealand. Kwa nini? Ni kwamba kila nchi, na hizi nchi zilikuwa ni miongoni mwa hizo nchi, huwa zinahakikisha kwamba zinaweka kipaumbele kwa wafanyakazi walioko katika ile nchi kama kulinda zile ajira. Kwa kama uko nje ya ile nchi, huwa kazi ili iweze kutangazwa ni kwamba lazima mwajiri apewe kibali na serikali kwamba hii kazi una uwezo wa kuleta mtu ambaye ni foreigner. Leo hii ninakuja na kazi ambayo inatoa kipaumbele na imetangaza kabisa inataka kuajiri mtu ambaye ni foreigner, maanake watakusponsor visa. Position ya hiyo kazi ni kuwa manager katika hostel moja. Sasa kazi za namna ile pale huwa unapokwenda kutafuta, kuna website moja maarufu kama inaitwa Indeed.com. Hii website inabidi uikalili, uitumie mara kwa mara. Website kama hii hapa ina kazi nyingi sana, lakini hizi kazi nyingi ni za watu wa ile nchi. Kama Marekani ni Indeed ni kazi nyingi za hapa. Kwa hiyo wewe ukienda pale ukaenda kujiombea kazi utapata, lakini utakwambia tupe work permit ya hiyo nchi kama ni ya Marekani ambayo huna social security, huna ile pale. Kwa lazima uende kuomba kazi ambayo imeandika kwenye Indeed kwamba wanatoa kitu kinachoitwa visa sponsorship. Kama hawajasema, don't waste your time kuapply ile kazi kwa sababu you will be wasting your time. Sasa ukiangalia hii kazi mfano ambayo naiita ni manager and maintenance lead, ukiangalia hii kazi ambayo ni ya kwenye hostel moja, Eugene Lodge International Hostel. Hii kazi wamekwambia kabisa hadi kwenye title yake kwamba wanakupa sehemu ya kukaa, yani lodging, wanakupa, wanakulipia na visa, yani wanakusponsor wewe kupewa work visa kuja Marekani. Unfortunately, hii kazi imetangazwa mwezi huu Mei, siku ya kwanza tukapata application 50. Kwa hiyo obvious wameshapata mtu. Kwa hiyo ni kwamba lazima wamesema wachukua mtu mwingine mwezi Disemba. Na nitaweka namba yao ya simu kama unataka kuwapigia uweze kufuatilia zaidi, na website yao nitaweka hapo uweze kuifuatilia zaidi. Kwa hiyo lazima utafute kazi zimefanya kitu kama cha namna ile pale. Kwa mfano hii kazi wanasema inapatikana Eugene, jimbo la Oregon, ndipo inapopatikana hiyo kazi, ambayo Eugene, Oregon iko karibu na California, karibu na Washington, Seattle, huko West Coast. Kwa hiyo wamekwambia kwamba hii kazi sasa hivi itakuwa imejaa kwa sababu watu wameshajaza wengi. Kwa hiyo ni kwamba wana anticipate kuhire mtu mwingine Disemba. Kwa hiyo inabidi uanze kuandaa CV yako just in case kwamba muda ukifika uhakikishe kwamba hizi sifa unazo na uweze kwenda kuomba, kwamba hawatakulipia hela ya nauli sijui marude gani wewe unataka kuja huku, lakini hakikisha katika application yako unaweka cover letter vizuri, una explain kwenye resume, experience ya masuala ya traveling, mambo ya community living, masuala ya hostel life, mambo ya namna ile pale kwenye resume yako. Resume na CV vinakuwa kama kitu kinataka kufanana, maana tunatumia neno resume zaidi badala ya CV. Kumbuka hapa tuandike ile ma CV yenu ya ma CV ya kuandika sijui page 8. No, ni CV ni page 1, ikienda sana ni page 2. Yani resume page 1, maximum page 2 ni zile ambazo hamna date of birth, hamna marital status, hakuna mambo ya ajabu ajabu huko ndani. Go straight to the huyo hapo. Kumbuka lazima ucomplete visual interview application ili uweze kufanyiwa kitu kama cha namna hiyo hapo katika mazingira hayo. Sasa ukija kuangalia vitu gani wanavyokupatia, hizo experience nimeshazungumzia, utasoma mwenyewe hilo tangazo. Lakini ukija kuangalia compensation wanakulipa dola 1200 mpaka 1800 kwa mwezi, lakini vile vile in addition to that wanakupa private living accommodation yako ambayo ni zaidi ya worth yake ni zaidi ya dola 1000, wanakulipia sponsorship ya visa, lakini bili ya maji, umeme, sijui gesi ya kupikia vimeshalipiwa, sijui wifi, sijui laundry, computers, sijui media room, hivyo vitu unatumia katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo hiyo ni kitu kama cha namna hiyo hapo, na namba yao ya simu ni hiyo hapo. Kama una swali lolote ile pale, unaweza ukawapigia katika namba ya simu ambayo imewekwa hapo katika mazingira hayo. Lakini vile vile ukienda kwenye website yao ambayo ni eugenehostel.org, ukachagua /manager, inakuleta katika page hii hapa. Page hii inakuonyesha hiyo rolling application. Unaposema rolling application, maana yake ni kwamba ni application zinazokuja unazidi kuzi evaluate na kufanya decision, ndio maana ya rolling application. Ni tofauti na application ambazo zinakuwa zina deadline. Application yenye deadline maana yake ni kwamba hawaanzi kureview zile application kufanya decision yote ile pale mpaka deadline ifike. Lakini rolling application maana yake ni kwamba zikija application tano wanaziangalia, oh, huyu mmoja amekaa vizuri, tumweke pembeni kwanza. Wanaangalia zingine zinazokuja, kwa hiyo wanaenda kufanya maamuzi as first, yani zinavyokuja zinavyo roll. Kwa kama kosa mtu wataendelea kufanya mpaka haina deadline katika mazingira hayo hapo. Ndio maana wanaposema rolling based application. Sasa ukija kuangalia ndio wanaelezea maelezo hayo hapo, namba yao ya simu hii hapa, unaweza ukafollow hawa watu kwenye Facebook, Instagram. Mimi sio kwamba ni nawatangazia, no, natangaza hii opportunity kwa watu ambao wameweza kufanyia kazi. Kumbuka hawa watu kipaumbele, ideal candidate wanaomtaka, wameandika kabisa hapa, wameandika kwamba ni international traveler ambaye ana previous experience. Wanataka kama mtu kama vile international students mfano, au mtu yote kutoka kule ambaye ana bilingual lakini anajua Kiingereza vizuri, wanakupa visa sponsorship. Kwa ni kazi ambazo wanatoa kipaumbele kwamba ni mtu ambaye yupo overseas wanamleta huku Marekani kuja kufanya kazi. Kwa hiyo hizo ndio kazi tunataka kuzungumzie katika mazingira hayo hapo. Kwa sio kila kazi mtu anaweza akaenda kuomba akapata. Ni kwamba lazima uprepare application vizuri na uhakikishe kwamba unaenda kuangalia responsibilities na wanataka nini katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo hii ideal candidate, highly preferred candidates ni international visa seekers, wewe ambaye ni international. Kwa hizi kazi nitakuwa naziposti mara kwa mara ambazo zimeandika specific wanataka mtu kutoka overseas. Mtu kama wewe unatafuta kuja Marekani, kwenda Canada, kwenda wapi, inabidi uombe kazi ambayo imesema clearly wanakupa visa. Kwa maana yake ndicho hicho nataka kukizungumza. Kwa hiyo ninachokushauri ni kitu kimoja, nenda kwenye website, jisajili na vile vile uweze kuangalia. Ndio website yao ni hii hapa tena, wanaeleza maelezo mengi, learn more. Kwa hiyo kuna kazi nyingi ambayo ndio hiyo hapo ambayo nimetoka kuionyesha hapa. Job application unaenda kuicomplete hii hapa. Kwa hiyo hata kama zimeshajaa, wewe unaweza kuijaza hiyo hapo, hiyo manager and hiyo skill position stay. Kwa application yao iko hapa, unaiona, una upload resume, cover letter, japokuwa unaona kama ni option, lakini sio option, lazima uijaze. Unaona visa status, I'm seeking a visa, kwa sababu wewe uko overseas. Kama uko US I've already nani clearance work visa, lakini wengi mtakuwa hamna. Unaona, kwa hiyo unafanya kitu kama cha namna hiyo hapo katika kuhakikisha kwamba unaweza kufanya applications. Kwa ushauri wangu ni kwamba hizi opportunity nitakuwa naziposti nyingi za namna hii hapa katika nini, katika channel yangu, I mean specific katika app yangu. Kwa hiyo ninachokutaka ni kwamba nenda katika apps, nani, katika store, kwa sasa hivi katika Android na download app ya EBM Scholars. App ya EBM Scholars itakuwa inatoa vitu vya namna hii hapa, fursa za namna hii hapa, mnaotafuta kazi, mnaotafuta kusoma, nitakuwa nazizungumzia kiundani. Kwa nenda ka download app EBM Scholars app today na utaweza kupata mambo kama ya namna hii hapa. Kwa hiyo nahitaji kuona kwamba mnaweza kuzifanyia kazi. Hizi fursa zitakuwa ni nyingi, kazi nyingi only posted katika EBM Scholars app na sio katika njia nyingineyo. Kwa hiyo hicho ninachokihitaji, share na mtu mwingine, download app, subscribe, unalipa kwa subscription. Kwa mtu ambaye yuko Tanzania anaweza kulipa kwa mobile payment system. Kwa mtu ambaye hata vile vile Tanzania au nchi nyinginezo unalipa kwa Visa card au Mastercard, utaweza kufanya kitu kama cha namna hiyo hapo. Lakini kubwa zaidi, share hii hapa. Sasa hivi tutakuwa tunatoa hizi fursa nyingi kwenye app tu na sio kwenye YouTube channel. YouTube channel tutakuwa tunatoa information zote, lakini specific opportunities tunaziweka katika app ya EBM Scholars. So download the app uweze kupata hizi fursa kama kawaida, uweze kuzifanyia kazi.